Mheshimiwa Dada Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabibi na mabwana, leo ni tarehe 7 mwezi Julai, sikukuu ya Sabasaba. Awali ya yote, napenda kuwasalimu wote mnaoadhimisha siku hii adhimu ya kipekee na kuhistoria, siku rasmi ya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa dada yangu Samia kwa kunipa fursa na heshima ya kutoa salamu za pongezi kwa niaba ya wananchi wa Msumbiji na yangu mimi mwenyewe kwa ajili ya maadhimisho ya leo. Dunia inasherehekea siku ya leo baada ya Baraza Kuu la Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yaani UNESCO, kupitisha azimio maalum mwezi Novemba mwaka jana na kuitangaza bila upinzani kuwa tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka ni siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Kwa wazungumzaji na watumiaji wa Kiswahili duniani, leo ni siku ambayo dunia imeienzi na kuitambua rasmi lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni tunu na heshima kubwa kwa wazungumzaji wote wa Kiswahili duniani. Kiswahili ni lugha inayokuwa kwa kasi sana na yenye umuhimu mkubwa. Kuzungumza Kiswahili ni kurahisisha mawasiliano na kuunganisha watu wa mataifa mbalimbali. Kiswahili ni kielezo cha pekee cha desturi na utamaduni wetu, ustaarabu pamoja na fikra zetu. Kiswahili kinarahisisha na kutuwezesha kupata habari, mawazo mapya, elimu na maarifa, na pia kumiliki sayansi na teknolojia. Kiswahili ni moja ya lugha ni zinazozungumzwa zaidi barani Afrika. Kiswahili ni lugha ya Kibantu ambayo chimbuko lake ni pwani ya bahari ya Hindi, kusini mashariki ya bara letu la Afrika, na ni miongozi mwa lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani, ikiwa na wanazungumzaji zaidi ya milioni 200. Kiswahili kinatumiwa na kinasikika katika mataifa mengi ikiwemo nchi yangu ya Msumbiji. Kiswahili ni mojawapo ya lugha rasmi za Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Kiswahili si lugha ya mtaani tu, bali kinazungumzwa, kinasikika na kusomwa bungeni, kwenye redio na vyombo vingine vya habari kama runinga au TV na magazeti. Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu mbalimbali duniani. Kiano kunafikisha maelewano, maendeleo na biashara kati yetu. Kiswahili ni lugha iliyotuunganisha katika harakati zetu za mapambano ya ukombozi wa bara letu la Afrika. Hivi sasa sio muda wa kuridhika kwa mafanikio tulipata, bali tuna deni kubwa la kukikuza Kiswahili, tukitambua kuwa kikomo chake ni anga, kwa kuzingatia msemo maarufu wa Kiswahili usemao elimu haina mwisho. Hapa napenda kutoa ari na wito kwa wapenzi na wazungumzaji wa Kiswahili duniani kote kuweka mkakati madhubuti zaidi wa kukuza Kiswahili Ili kifike ngazi ya juu zaidi. Tanzania inaendelea kuwa na sifa kubwa ndani na nje bara letu la Afrika kwa kuwa na utulivu, amani, umoja na mshikamano thabiti, sio kwa sababu ya uongozi bora peke yake, bali pia lugha hadhimu ya Kiswahili imetoa mchango mkubwa katika mafanikio hayo. Hivyo natumia fursa hii kumpongeza kwa dhati dada yangu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kubwa alizozionyesha katika kuhakikisha Kiswahili kinakuwa na kupewa kipaumbele katika nyanja za kimataifa. Mwisho kabisa, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Msumbiji, napenda kutoa pongezi za dhati kwa ndugu zetu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango mkubwa mliotoa katika kukienzi na kukikuza Kiswahili duniani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki Afrika.